Athibitishwa kulipwa zaidi ya bilioni 2 kwa kutumbuiza kwenye dlau ya kombe la dunia itakayofanikiwa nchini Katari mwaka huu. Na hivi vyote tutaviona mwezi wa Novemba mwaka huu. Kombe hili litafanikiwa pale nchini Katari, na hivi tunangojea kwa hamu nyingi. Na hii ni nyimbo iliyoimbwa ni Haya Haya, iliyoimbwa na wasanii watatu. Mmoja ni Trindade Cardona, mwingine ni Davido pia na Aisha. Hao wote walichaguliwa kuimba nyimbo hii ya kombe hili nchini Katari. Na kusalimu mtazamaji na mfuataji wa Kigalitop, na hii ni taarifa ya habari tofauti. Kama mnavyojua, tunawapa habari kamili za michezo, burudani pia na maisha. Hatusahau politiki na habari za kiuchumi, vyote mnavyoona hapa kwenye Kigalitop. Usiende mbali, msemaji ni Hero Willis. Kama mnavyojua, kombe la dunia likianza, kuna wasanii wanaowapa kazi ya kuimba nyimbo ya kuhudhuria kombe hii. Mwaka huu wasanii waliochaguliwa kama nimekwambia ni Davido, Trindade Cardona pia na Aisha. Hawa watatu ndio wanaochaguliwa kuimba nyimbo hii ya mashindano haya yatakayofanyiwa nchini Katari. Wakati waliokuwa kwenye madalao ya kombe la dunia pale nchini Katari, kuna viongozi na hapa nchini Rwanda waliokuwa wakienda wa Ferwafa waliokuwa wakihudhuria mkutano huo na madalao haya. Na hivi kuna sherehe kubwa iliyoimbwamo na wasanii tofauti kama nilivyokuambia, hawa waliotunga nyimbo hii Haya Haya, Trindade Cardona, Davido na Aisha. Na hivi Davido alilipwa zaidi ya bilioni 2, na hivi mashabiki wanasema kwamba Davido ako zaidi. Kuna Wizkid alivyoenda kwenye Grammy Award na Davido walivyoenda kwenye Grammy Award, lakini Davido mwaka huu hajaenda na hivi, lakini naye ana bahati yake, kwani alienda kwenye kombe la dunia nchini Qatar, na hivi alikuwa akifanya sherehe kubwa na wasanii wengine pale nchini Qatar kwenye madlao ya nchi tofauti. Kama mnavyojua hapa bara Afrika husimamiwa na nchi tofauti kama vile Ghana, Tunisia, tuseme vile Senegal na nchi nyingine, na hivi tutaziona kwenye kombe hii mwezi wa Novemba mwaka huu. Ni haya yanayozunguka zunguka kwenye mitandao tofauti hapa hii Afrika Mashariki, kwenye bara Afrika pia na dunia nzima. Usiende mbali ya Kigalitop, msemaji ni Hero Willis.